Unaweza kusema astaghfirullah alazim atubu ilayh, astaghfirullah alazim atubu ilayh, astaghfirullah alazim atubu ilayh. Imekuja kwenye hadithi istighfar ilikuwa nzuri pia, istighfar ya Yunus ibn Matta, la ilaha illa ant subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Lakini imekuja kwenye hadithi ya Shaddad ibn Aus, kama sijakosea, kwenye Sahih al-Bukhari, Mtume anasema sayyidul istighfar, baba wa istighfar. Tega sikio ndugu yangu, zawadi hii nakupa, zawadi hii tunapeana. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, baba wa istighfar yote, nyiradi iliyokuwa bora kuliko nyiradi nyingine yoyote kwenye istighfar ni Allahumma anta rabbi la ilaha illa ant khalaqtani wa ana abduk wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udhu bika min sharri ma sana'tu abuu laka bi ni'matika alayya wa abuu laka bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Dakika moja haijachukua, lakini thawabu yake ni nini? Allah anasema atakayesoma hii uradi asubuhi kwenye adhkaru sabah akaisoma, wa huwa muqinun biha, na anayakini yaliyomo humo ndani, sio anasoma tu bila moyo, moyo na ulimi unasoma sambamba hii uradi. Ukija ukafariki ndugu yangu ndani ya asubuhi hiyo kabla jua halijazama, Mtume Muhammad, sio maneno yangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wewe ni mtu wa peponi. Na ukisoma usiku ukafariki ndani ya usiku kabla ya jua kuchomoza, wewe ni mtu wa peponi. Hii ni fadhila na neema kubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.